Taki adhini. Ngoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuendelea na ile aya hatujaimaliza. Tumeelezea namna gani wazazi wasiwe pingamizi kwa dini yako, watoto wasiwe pingamizi kwa dini yako, ndugu wasiwe pingamizi kwa dini yako, wake wasiwe pingamizi kwa dini yako, familia isiwe pingamizi kwa dini yako. Sasa twaingia katika jambo ambalo kwamba ndio pingamizi kubwa, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambayo kwamba nyinyi mumeweza. Iktirafu ni kukiingia kitu kwa nguvu, kukiteka yani, na mali muloyateka, mali muloya, sijui Kiswahili utaifasiri, yani mali mumeyaingia katika kuyatafuta, sawa iwe ni njia ya halali, sawa iwe ni njia ya haramu. Mali yakiwa ni ya haramu moja kwa moja ni mtihani. Mali yakiwa ni halali pia nayo huwa ni mtihani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea kwamba mwanadamu siku ya Kiyama hatoondoka ile sehemu alosimama mpaka kuna masala ataulizwa. Masala manne haya. Masala matatu utaulizwa suala moja moja tu. Umri wako umeutumia katika nini? Ubarobaro wako umeutumia katika nini? Afya yako umeitumia katika nini? Lakini likija suala la mali, masala yatakuwa mawili. Hutaulizwa mali yako umeyatumia wapi. Mwanzo utaulizwa umeyapata vipi. Hapo ndipo mtihani. Kwa hiyo usione kwamba mimi nitatafuta kisha nitatumia kwa halali. Masala yako mawili, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Subhanallah, umeyapataje pataje? Ulikuwaje ukawa na mali? Wewe ulikuwa maskini koko, mbona ulikuwa milionia? Swala utaulizwa, ulidanganya nani? Ulipokonya nani? Ulimtapeli nani? Angalia mtihani huu. Na anayekuuliza si kwamba hajui, lakini ataka wewe mwenyewe ujielezee, na huna njia ya kukimbia katika maelezo. Usiseme nitampanga panga. Ikiwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujua kwamba sisi imani zetu ni dhaifu, akaleta CCTV ambazo kwamba kila mmoja umekuwa ushangaa, mimi hata alikuwa sijui, kumbe kuna na CCTV za wireless, wewe hata huwa hujui. Wewe ona ni taa ya waka, kumbe CCTV ya kuchukua. Basi ujue kwamba na Mwenyezi Mungu CCTV yake na ni clear zaidi. Sawa liwe ni lile jua, sijui itaingia wapi mwangaza wa jua usikufuate. Sawa iwe ni mwezi, sawa iwe ni chochote. Kwa hiyo elewa yale mali ambayo kwamba wewe unayo. Kila mwenye mali ataulizwa na yale mali yake. Min aina iktasabta, umeyachuma wapi? Umeyachuma kwa njia gani? Umeyapatia vipi? Baada ya kuwa unayo mali haitoshi, wa fima anfaqta, uliyatoa katika mambo gani? Yule alotoa kwenye kheri na ameyachuma kwenye kheri yatamfaa. Ule aloyachuma kwenye kheri lakini akayatumia kwenye shari, na ni nadir, ni nadira mali ya halali yapotee katika shari, na ni nadira mali ya shari yaingie kwenye halali. Waswahili hukwambia cha maini ufia maini na cha motoni ufia motoni. Mali ukiitumia kwa haramu, ukiyatuma kwa haramu, ndio hayo sasa. Usagishe watu, uweke watu mapati ya haramu ya haramu, uweke watu sherehe zisizokuwa za halali, sababu Mwenyezi Mungu ana ghera, hataki. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa Tayyiba, Mola ni mzuri na hapendi na hakubali ila kizuri. Ukienda ukifanyia hija utakuwa na ria ndani yake katika hija kama ile, aka Mwenyezi Mungu akutilie akupe mtihani uivunde ile ibada. Ukijenga msikiti nataka kila mmoja ajue huko waliojenga msikiti kama wangu hawawezi kujenga, yataka moyo. Mimi pale nimetoa kweli kweli. Sasa wewe umemjengea Mungu, umejijengea wewe, hakubali Mwenyezi Mungu. Lakini angalia wale wajengao kwa halali, mara nyingi hata kujulikana kuwa yeye hapendi, na akijulikana hukataa. Si mimi bwana, si wewe vipi? Ah, si mimi. Nani? Ni Mungu. Basi khalas, yamekwisha. Kwa hiyo mali ndiyo mtihani mkubwa, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, tazameni, je, mali yatawakataza au yatawasababisha mumkosee Mwenyezi Mungu kwa kuyapigania mali? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, mwanadamu hupiga makelele, mali mali mali, mali yangu mali yangu. Akamwambia, hayakuwa mali yako ila kile ulokila ukashiba, kile ulokivaa ukakimaliza, hayo ndio mali yako, lakini aliyoko benki bado si yako. Sasa hivi ukifa, ile uloivaa maadamu haijamalizika, hii nguo mimi nilionayo mwilini siwezi kusema hii ni yangu. Kivipi? Hapa hapa Mwenyezi Mungu akinikabidhi roho, khalas, hii ni mirathi ya wale watakao kunirithi mimi. Kwa hiyo sasa hii naweza kuifakhiri kuwa ni yangu? La, haijawa ni yangu. Yako ni yale ulokula ukamaliza, ulovaa fa ablaita, ikawa haivaliki tena, ikawa umeitupa, au tasaddaqta, au ile ulioitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo henda akakuwekea. Lakini ulioiweka benki, ulioiweka kwenye sefu nyumbani, ulioiweka sijui wapi, hiyo bado haijawa mali yako. Na yeye aliwauliza, ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min malihi, nani katika nyinyi apenda mali ya warithi, yani mali atakayokwenda kurithiwa kuliko mali ambayo kwamba yatakuwa ni yake? Maswahaba akamwambia kila mmoja apenda yale kuwa ni yake. Basi Mtume akamwambia, mkitaka kujua mali ambayo kwamba ni yenu, sio yale yaliyoko benki, ni yale ambayo kwamba wewe umetoa sadaka. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ukiwekacho kwa Mungu kitabakia, na Mwenyezi Mungu hukikuza, na Mwenyezi Mungu hukizidisha. Kwa hiyo usidhani kuwa yale mali ambayo kwamba bado hujayatumia, bado huyajatolea sadaka, bado huyajafanyia kheri, kwamba hayo ni mali yako. Hayo ni mali ya warithi wako. Saa yoyote roho ikitoka, khalas, hayabaki tena kuwa ni yako. Kwa hiyo tutahadhari sana na mali, tuangalie kwanza mali twayapata kwa njia gani, twatuma kwa njia gani, tutakwenda kuuliziwa zile njia ambazo kwamba sisi tumetumia. Pili, baada ya kuwa tumetumia kwa aina gani? Utakwenda kufurahia namna ulivyotumia yale mali, au utakwenda kujuta kwamba mali haya nimeyatumia kwa njia isiyotakiwa? Ya laitani, natamani kama nilijenga msikiti, natamani kama nilijenga madrasa, natamani kama nilisaidia mjane, natamani kama nilimsaidia yatima, natamani kama nilimsaidia maskini, natamani kama nilimsaidia teka, natamani kama nilimsaidia mgonjwa. Ya wapi? Kwisha. Ubakia wengine mpaka ile ameona sasa amekuwa mgonjwa, bwana nikifa tafadhalini fanyeni katika mali yangu jengeni msikiti. Mali yako milioni 1 ni thuluthi, one third tu. Mawarithi wakikataa zaidi ya one third si makosa, makosa ni yako. Sema watoto wabaya wale hawakunijengea. Mbaya ni wewe, hukujijengea. Ikiwa hukufanya mwenyewe, watarajia kufanywa na wengine. Kwa hiyo kuna watu husema, na kuna ndugu huteta kwa ajili ya hilo. Mzazi ameweka urathi, asema ameandika wasia, nikifa nataka mujenge katika au nyumba fulani muipeleke msikitini. Mmoja akasema la, mimi nataka haki yangu. Ah, wewe hukumsikiliza baba. Baba hakujisikiliza mwenyewe, si makosa yake, wala hakumwendea kinyume baba. Wengine humuhesabu huyu amekwenda kinyume, haki yake hii Mungu amempangia. Wewe Mungu alikuwa amekupa ruhusa kwa uhai wako, fanya utakalo, mtu kwa chake haulizwi. Uko hai, basi mimi nitaketi wapi? Mimi nitakodisha nyumba, lakini nyumba yangu nataka wakfu iwe msikiti. Sawa, shauri yako, hakuna atakaye kukuingilia. Lakini ati nikifa fanyeni, imekula kwako. Wasipofanya makosa ni yako, makosa si yao, wala watoto hawaambiwi Hawakumtenda zema wazazi. Tutakwambia wewe mzazi hukujifanyia wema wewe mwenyewe. Haki ya urathi ni wao. Anayesema tumekubali ni ihsani amemfanyia mzazi wake. Anayekataa hatuambiwi amemkosea adabu wala hakumfanyia wema, la, ni haki yake, anastahiki kurithi. Kwa hiyo jamanini, tutahadharini na mali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.